Mambo vipi Tanzania? E bwana, kutokea hapa mkoani Morogoro, Bwigane TV tumetia timu hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe mtazamaji wetu una enjoy na kuburudika, lakini pia kujuzika na yale ambayo ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo ni zamu ya Morogoro, mji kasoro bahari, kutokea hapa katika uwanja wa Jamhuri ambapo kuna mechi kali leo kati ya Dickson Job, timu Dickson Job dhidi ya timu Kibwana Shomari. Msimu uliopita timu Kibwana Shomari waliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu Dickson Job, lakini Dickson Job msimu huu amesema raundi hii hatoki mtu. Tayari Ally Kamwe ndiye kocha mkuu wa timu Dickson Job, lakini pia kuna baadhi ya nyota kadhaa ambao wapo upande wa Dickson Job akiwemo Fiston Mayele, Salmo Bakar Sure Boy, Mudathir Yahaya, Ayubu Lyanga, lakini Abdul Hamis Suleiman Sopu, lakini pia golikipa Beno David Kakolanya. Mechi hii itaishaje? Lakini mimi sijui, lakini lengo kubwa la mechi hii ni kuchangia fedha kwa ajili ya kuwapa wale wenye mahitaji, ambapo raundi hii wamesema kwamba watachangisha fedha kwa ajili ya kununua vifaa tiba kwa ajili ya hospitali na kwa ajili ya wamama ambao wana uhitaji. E bwana, sote tunajua afya ndio kitu cha msingi, afya ndio kitu cha kwanza kabla ya kufanya mambo mengine. Kwa hiyo Dickson Job na Kibwana Shomari wao wameona wapeleke kwenye taasisi ya afya ambapo wanashirikiana na Wizara ya Afya. Sisi Bwigane TV tumetia timu hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe mtazamaji wetu una enjoy, unaburudika, lakini pia unafahamishwa ama unajuzika na kile ambacho kinaendelea hapa. Matokeo ya mchezo sio lengo sana, lakini upande Dickson Job, upande Kibwana Shomari, upande Simon Msuva, upande Fiston Mayele, upande Feisal, upande Mudathir Yahaya. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe mtazamaji wetu unaburudika na una enjoy. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja tu, Bwigane TV. Enjoy. E bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Naona mapema kabisa hapa katika uwanja wa Jamhuri kwa ajili ya mechi ya Kibwana Shomari dhidi ya Dickson Job. Wewe timu gani kwanza?
Mimi ni mwanahabari kama ambavyo unafahamu, jukumu letu kubwa sana ni kuweza kuwapatia wadau wetu chakula, na chakula ambacho tunawapatia ni habari zitakazopatikana, matukio mbalimbali ambayo atakwenda kujitokeza katika uwanja huu wa Jamhuri hapa mjini Morogoro. Kwa hiyo mimi niko kote kote.
Timu Dickson Job upo, timu Kibwana Shomari pia upo, ili mradi lengo kuu litimie. E bwana, tumeona hizi mechi za hisani zimekuwa ni nyingi sana, ukianza na ile Samakiba ambayo ina msimu wa sita kama sio watano wa sita sasa, lakini pia kuna mechi nyingi sana za hisani zimekuwa zikiandaliwa na wachezaji hawa baada ya ligi kutamatika. Unadhani hii hamasa hii imeleta mwamko gani kwenye jamii baada ya mechi kuisha?
Kitu kikubwa zaidi ambacho hivi sasa kinazidi kujenga taswira tofauti kwenye nchi yetu ni baada ya ubunifu ambao umefanyika baada ya kutoka kwenye burudani ya soka kuweza kuipeleka sasa kurudisha kwenye jamii. Tumeona kama Dickson Job na Kibwana Shomari ni msimu wa pili mfululizo. Aliweza kuzindua mwaka jana katika uwanja wa Sabasaba, lakini impact ikaonekana kubwa zaidi. Ndio maana msimu wameweza kuleta katika uwanja mkubwa kabisa, uwanja wa Jamhuri hapa mjini Morogoro. Lakini kitu kikubwa ni kuweza kurudisha kwa jamii. Kama ambavyo tunafahamu soka ni burudani. Kwa hiyo burudani lazima ionekane na kuonekana sio kwenye pichi tu ndani ya dakika 90, lakini mbali na pichi pia kuna wadau wengi sana ambao wa nje ya uwanja wanatakiwa wapate burudani. Kuna wale ambao wanakuja uwanjani, lakini kuna wale ambao hawana nafasi ya kuweza kufika uwanjani. Lakini jambo ambalo wamelifanya ni jambo kubwa sana, ni jambo la kiutofauti, na tumeona kwenye mwaka huu limekuwa kubwa zaidi kuanzia tulivyoanza katika timu Samatta na timu Kiba, tukatoka hapo tumekuja hapa Morogoro timu Kibwana na timu Job, lakini pia mwezi wa 7 tarehe 2 tutakuwa Tanga pale Mwamnyeto Foundation, ye Mwamnyeto pamoja na Dhadi Mauya, lakini pia tarehe 7 saba saba hapa hapa uwanja wa Jamhuri tena utakwenda kutimka kivumbi tena cha burudani wa mchezo wa hisani. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa wachezaji tukiona wa Kitanzania wakiwa wanathamini umuhimu sasa wa wadau au jamii ambayo inatuzunguka, na siku zote huwezi kufanikiwa bila kuweza kupata support kutoka kwa jamii. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo wanalifanya, waendelee.
Na umeona kabisa limevuka mpaka mipaka ya Tanzania. Ukiangalia nyota wa klabu ya Simba Clatous Chama, lakini pia nyota mwingine aliyeitumikia klabu ya Simba pia Rally Bwalya, na wao walifanya, ambapo timu Chama waliibuka na ushindi wa mabao 4-3 dhidi ya timu Rally Bwalya. Unadhani hii sasa ni kwa namna gani soka la Tanzania linazidi kupata Wafuasi tunasema kwamba linazidi kuimarika mpaka nje ya nchi. Matamasha kama haya watu wanaiga kutoka kwetu wanapeleka nchini kwao.
Yes, ni jambo ambalo limekaa kijamii zaidi, ni jambo ambalo lina faida kubwa kwenye jamii, sio kwa Tanzania tu. Tumeona hata Bernard Morrison naye pia ameweza kufanya mchezo wa hisani. Hii ni kwa namna moja, kwa namna nyingine wachezaji kuweza kurudisha kwa jamii mafanikio ambao wamepata ndani ya msimu mzima, si jambo dogo. Kwa lazima unapofanikiwa kitu chochote ambacho umekipata ni vyema kuweza kurudisha kwa jamii kwa ajili ya kujenga uhusiano mwema na pia na baraka ambazo wanakupatia. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo wanaendelea kulifanya.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini pia nitakutafuta kwa ajili ya kupiga story mbili tatu kuhusiana na michezo. Najua yako mengi, lakini kwa sasa naomba tuishie hapo ili mtazamaji wetu pia aweze kuenjoy.
Sawa sawa, asante sana wadau wakaribie hapa ndo Morogoro mjini, Morogoro. Waluguru wako vizuri kabisa. Waluguru wako na morali, na asubuhi tumepiga chai na magimbi fresh kabisa. Mkate wa asili magimbi yanapatikana hapa Morogoro. Kwa hiyo tumeenjoy, hali ya hewa ni nzuri, hakuna mvua, hakuna jua, kibaridi kwa mbali, nyuzi joto 25. Kwa hiyo tunaendelea kuenjoy na hali ya hewa ya Morogoro.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.